Ndugu wanahabari na Wanasongwe, kuna ugonjwa ambao umezuka katika nchi yetu kupitia hawa wanaharakati, maradhi yanayoitwa born to rule. Huu ni ugonjwa hatari sana, na hawa watu wenye maradhi ya born to rule wanakimbilia kwenye politicization of politics na wanaziingiza katika siasa za nchi yetu. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu wameanza kuibuka baadhi ya watu wanaanza kuzungumza. Tumemsikia Askofu Josephat Gwajima. Hapo nyuma walisikika baadhi ya wanaharakati wakasimama wakazungumza wakiwa wamevaa gwanda za Chama cha Mapinduzi. Tukajua kwamba haya ni maputo tu yamepulizwa, kuna mtu anayepuliza haya maputo, ngoja tusubiri atoke huyo mtu. Sasa tumeona wameanza kujitokeza, lakini tunataka tuwaambie Watanzania kwamba watu hawa wana ugonjwa unaoitwa born to rule. Ugonjwa huu wanaugua watu ambao wanaamini wao wametoka kwenye familia za kiuongozi, yani kuwa wao ni viongozi by nature. Vyovyote iwavyo, wao wataendelea kuwa viongozi. Watu hawa huwa hawaamini ikiwa mtu mwingine atakuwa kiongozi badala yao. Ona ubaya wa ugonjwa born to rule, yani wao hawaamini kwamba siku moja mwenezi wa mkoa wa Songwe, kwa sababu ametokea katika familia ya kimaskini, familia ya chini, hawaamini kwamba anaweza kuwa kiongozi. Hili ndilo linalosumbua genge la wanaharakati ambao wanaibuka sasa hivi kutokea ndani ya chama chetu na kuanza kumshutumu Daktari Samia Suluhu Hassan, maana wanamuona ni hatari kwao na ndiyo sababu ya maradhi yao. Mara nyingi wagonjwa wa born to rule huamini kwenye siasa za kimakaveli, na hii ni falsafa ya Niccolo Machiavelli, mwanafalsafa wa siasa za Kiitaliano, ambao moja ya principle yao wanasema the end justify the means, yani mwisho uhalalisha njia. Yani wanasiasa wa siasa hizi za kimakevali wanaamini kwamba haijalishi njia utakayotumia, kubwa ufike malengo unayokusudia. Hili ndilo aliloanza kulifanya Askofu Josephat Gwajima na genge lake, kwa maana wanamchafua yeyote atakayepita mbele yao ili wafanikiwe kwenye ajenda yao. Mara nyingi wagonjwa wa born to rule hutumia dhana ya politicization of politics. Wanafanya hivi kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan toka apewe kijiti cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021 ametumia vizuri kaida tatu muhimu ambazo zinafasiri siasa, ikiwemo ile kaida inayosema politics is the art to win, siasa ni sanaa ya kushinda. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ametumia vizuri kaida hii, politics is the art to win, siasa ni sanaa ya kushinda. Kwa hiyo ametumia vizuri sanaa kwenye siasa, tayari amewashinda watu wengi. Sasa wameanza kuibuka, wameanza kulalama, wameanza kutoa mayowe. Lakini kaida ya pili aliyoitumia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye uongozi wake ni ile isemayo politics is the game of perception, siasa ni mchezo wa hisia. Dr. Samia Suluhu Hassan hatumii nguvu kwenye siasa, anatumia ushawishi. Wananchi wanachotaka, kile walichoahidiwa humu ndani ya miaka 5 kitekelezwe. Ndani ya miaka hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo aliirithi kwa mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli, ndani ya miaka 5 tumeshuhudia shule za kisasa, tumeshuhudia hospitali za kisasa, vifaa tiba, madawa, tumeshuhudia zahanati, Tumeshuhudia vituo vya afya, tumeshuhudia huduma za maji, tumeshuhudia barabara, tumeshuhudia mambo mbalimbali yakitekelezwa. Ajira tumeona kwa walimu, tumeona ajira kwa madaktari, tumeona ajira kwa watu wa maafisa ugani na kadhalika. Tumeona mambo yanakwenda vizuri, tumeona maslahi kwa watumishi ndani ya hii miaka 5. Kwa nini ametumia ile kaida inayofasiri siasa inasema politics is a game of perception, siasa ni mchezo wa hisia. Sasa mahasimu, wale watu waliojipanga, waliokuwa na ajenda zao zilizojificha, wanaona kwa sababu Watanzania wamemwelewa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tayari ameteka hisia zao, kile walichokuwa wanakitaka Daktari Samia amekifanya. Amewapelekea maji, amewapelekea barabara, amewapelekea vituo vya afya, amewapelekea shule, lakini mikopo kwa wanafunzi tumeona haijawahi kutokea tangu Tanzania iumbwe, wanafunzi wa diploma kupewa mikopo imewezekana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haijawahi kutokea kuwekwa ruzuku kwenye mafuta kwa kiasi hiki, tumeona kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ruzuku ya mbolea. Miradi ya kimkakati aliyoiacha Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Daktari Samia Suluhu Hassan ameiendeleza na kuikamilisha. Sasa ameteka hisia za Watanzania. Lakini kaida ya tatu aliyoitumia ni ile inayofasiri siasa iliyozungumzwa na Austin Rooney, mwana siasa bingwa wa Kimarekani, ambaye alisema politics is a process of resolution of conflict in society. Siasa ni mchakato wa utatuzi wa migogoro katika jamii. Kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 4 tumeona migogoro ilivyomalizwa. Tumeona hakuna migogoro ya watu kupigana, watu kufanya kadha wa kadha na kadhalika. Tumeona hali inakwenda vizuri kwa sababu watu wanakwenda kutatua matatizo, wanafika kwa watu, wanafika chini, wanatatua changamoto za watu. Sasa hawa jamaa wenye ugonjwa wa born to rule walivyoona Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja na hizi kaida tatu, wao wakaamua kutumia politicization ambayo framing issue for political gain. Wakatumia politicization ambayo ni framing issue for political gain, yani wanatunga maswala kwa manufaa ya kisiasa. Kwenye hii politicization, uongo, uzushi na fitna ni sehemu yake. Watu wakaja na muundo huo. Kwa waliosoma sayansi ya siasa wanaweza wakanielewa kwa hiki nikisemacho. Wote tunafahamu kwamba hakuna baya kwenye siasa za Dr. Samia, ila kuna ubaya mkubwa kwenye uzushi na uongo wa wagonjwa wa born to rule. Kwa mujibu wa vitabu maarufu vya Kimakevali, The Prince na Treatise, vinaeleza kwamba politics has always been played with deception, treachery and crime. Kwa tafsiri yangu wanamaanisha kwamba mara nyingi siasa zimekuwa zikifanyika kwa hila, michezo michafu na uhalifu. Ndiyo maana wao huifasiri siasa kama mchezo mchafu. Wanasema politics is a dirty game, siasa ni mchezo mchafu. Ndugu zangu, swali dogo la kujiuliza. Askofu Gwajima yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kama ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ana nafasi kwa nafasi alionayo ya ujumbe, ana nafasi ya kukutana na kiongozi yeyote wa chama ya ngazi ya taifa, iwe ni mwenyekiti, iwe ni makamu mwenye viti, iwe ni katibu mkuu, iwe ni manaibu katibu wakuu. Ana nafasi ya kukutana nao wakazungumza. Lakini pia ana nafasi ya kuzungumza kwenye vikao vya chama kama anaona kuna jambo aliko sawa. Lakini yeye ni mbunge, ana uwezo wa kuingia sehemu kusema kama mbunge, tena mbunge wa CCM. Sasa chama chetu kina utaratibu wake, chama chetu kina kanuni zake, chama chetu kina wasemaji wake. Lakini kwa sababu wao wana ajenda yao, kwa sababu wao wameamua kutumia siasa hiyo na wana ugonjwa huu wa born to rule, hawawezi kukubali kufuata utaratibu uliopo ndani ya chama. Ndiyo maana wameanza kuibuka, wanasema nazungumza kama Mtanzania, Nazungumza kama fulani. Tutaweka majibu yake katika nukta inayokuja siku nyingine baada ya leo. Huu ulikuwa ni utangulizi tu, tujue tu hili gonjwa la born to rule ambayo Tanzania ya leo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliyopiga hatua kubwa kimaendeleo kwenye kila nyanja haihitaji aina ya siasa isiyo na tija yenye lengo la kuwagawa Watanzania zinazoletwa na wagonjwa wa born to rule. Walikuwa wapi? Swali la kujiuliza, walikuwa wapi miaka yote wakina Gwajima? Gwajima alikuwepo kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli. Hili jambo la watu kutekana, tumeona kwamba kuna vyama vya siasa vinaamua vyenyewe kuteka watu wao, na haya yameandikwa. Dr. Wilbrod Slaa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chadema aliandika mpango wa siri uliopo Chadema wa kutekana wao kwa wao. Sasa tunaamini vipi? Tunakwenda vipi kwenda kuyavunja maandishi ya Dr. Wilbrod Slaa yale? Kwa nini tusiamini kwamba haya ni mambo wanayofanya wenyewe ya kujitekenya na kucheka wenyewe? Kwa nini tusiamini kwamba ni mchezo wa wao wenyewe kujiteka? Kwa nini tusiamini? Haya yalitokea kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli. Watu walikuwa wanatekana bado, watu wakawa wanapotea, lakini hatukumuona Gwajima kusimama akakemea jambo hilo. Hatukumuona Gwajima kutoka mbele akasema ninaumia, 1 2 3. Sasa leo kwa nini aseme? Kuna kitu tutakieleza siku ya mbele kwenye mjadala wetu mwingine, kwenye mkutano na nyie, wakati tunajibu hoja yake moja baada ya nyingine. Lakini kikubwa tuseme ugonjwa unaowasumbua watu hawa ni born to rule, kwamba wao wanaamini wao ndio viongozi wenyewe, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kuwa kiongozi badala yao. Na hili ni joto la uchaguzi, kwamba tayari wameona kwamba sasa mbona inavyoonekana kama sitoboi kwenye uchaguzi huu, kura za maoni za ndani ya chama sitoboi pengine, lakini pengine katika miaka yake aliyofanya, aliyohudumu, anaona kwamba sijawatendea haki wa Tanzania vizuri. Sasa kinachotengenezwa ni defense mechanism. Baadaye asiposhinda ije ionekane kwamba huyu alikuwa mwanaharakati ndani ya chama, chama kilikuwa ndio maana hakijamkubali, ndio maana hajateuliwa. Sasa hizi ni janja nyani, kula inde mbichi. Kwa hiyo tayari tumezijua. Kikubwa kuliko yote, chama chetu kina utaratibu na kila mmoja atajibiwa kwa wakati wake. Maswala ya watu kupotea ni masala yanayohusiana na jeshi la polisi. Jeshi litatoa taarifa, litatoa utaratibu wake, litatoa namna walivyofanya investigation, nini wamegundua na kadhalika zake. Kwa hiyo tusiingilie mamlaka, tusiingilie vyombo vya dola, sisi tusimame kwenye uhalisia wetu. Ama kwenye chama tuna utaratibu wetu wa namna ya usemaji. Sasa ukiibuka na wewe ni kiongozi wa chama ukasema hatuwezi kukuacha, sisi ni Simba Mrara, tutakurarua, tutakuchana na tutaeleza yote bayana, nje ndani. Na hapa niseme wanahabari, hakuna mtu tutakayemwacha. Yeyote atakayesimama kuzungumza kuhusu CCM, tukiona kapatia, kakosoa CCM kwa kupatia, tutasimama tutasema hili tumekubali, tunalipokea, tunarekebisha. Lakini yeyote atakayeongopa hatutamwachia, vyovyote atakavyokuwa, kwa nafasi yoyote atakayokuwa nayo, hatuwezi kumwachia, kwa sababu usipoziba ufa utajenga ukuta. Lakini pia ni lazima tuseme, uongo ukisemwa sana na usipokanushwa, watu hatimaye huamini ni kweli. Sasa haya aliyosema Gwajima kwenye presi yake kwa asilimia kubwa kama sio zote ni uongo, na kwenye presi inayokuja tutajibu nukta yake moja baada ya nyingine kuwafahamisha Watanzania juu ya hiki alichosema ambacho ni uongo. Kwa hiyo mwisho nimalize hili, ndugu zangu, linalowatesa watu hawa ni born to rule, ugonjwa hatari sana. Wanaamini kwamba wao ndio wanastahili kuwa viongozi peke yao, hakuna mwingine zaidi yao. Wakiona sasa kuna mtu kawazidi nguvu anaenda kwenye nafasi yao, wanaanza kutengeneza namna ya kupambana na yule mtu, kitu ambacho sio sahihi, ni lazima tuweze kukabiliana nayo. Lakini pia nimesema watu hawa Wanatumia politicization ambayo ni framing issue for political gain, yaani uongo, uzushi na fitna ni sehemu ya politicization. Kwa hiyo wanatumia uongo, wanatumia uzushi, wanatumia ulaghai. Tunazijua na hizi kanuni za hawa watu tunazifahamu, basi tutakwenda nao vyovyote vile watakavyokuja. Ndugu wanahabari, msichoke. Tukiwaita iwe ni usiku njoneni, iwe ni mchana njoneni, iwe ni asubuhi njoneni, kwa sababu sasa hivi ndiyo muda sasa wa kuvaa daruga, ndiyo muda wa kuvaa njumu. Tunataka kuingia uwanjani tuanze kuicheza game kwa yeyote ambaye anataka kushusha legacy ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama ambaye amefanya makubwa sana kwenye taifa hili la Tanzania, ndani ya serikali na ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Sasa leo nilipenda kuongea na nyinyi mambo hayo mawili. Tutaitana tena tuje tupitie press ya Askofu Josephat Gwajima na kuja kujibu nukta kwa nukta. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!